Mtanzania linaandika kuhusiana masuala ya uchaguzi ambapo kwa mwandishi wakubwa ukurasa wa mbele, Kingunge Warioba wainyoshea kidole CCM, wataka haki itendeke kupata mgombea urais. Kingunge ashauri Nape avuliwa uongozi, ashangaa viongozi kukaa kimya, linaandika Mtanzania katika ukurasa wa mbele. Wabunge wa Goma kisa kiinua mgongo. Dewji aachie ubunge Singida mjini, linaandika Mtanzania. Ajali niliyopata ina nguvu za giza, hasema Nasari. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele ambayo limepambwa na picha ya mwanasiasa mashuhuri Kingunge Ngombale Mwiru. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika hukumu likiwa limepambwa na rangi ya kijani na picha za watiania. Mbivu mbichi kujulikana leo Dodoma, watakaotinga tano bora kuwekwa hadharani. Bunge kuvunjwa, wabunge mashuhuri 18 kutorudi tena, linaandika Uhuru. Waliokiuka kanuni out, linaandika Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Januari awashukuru waliomdhamini, ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Nipashe lenyewe linaandika kundi la watano urais hili hapa, majina yao kuanikwa leo, wengine 33 kufyekwa. Watoto watano familia moja wateketea moto. Mo Dewji ajiengua ubunge Singida, linaandika gazeti la Nipashe. JK kuvunja bunge leo bila ya Ukawa. Na pia utapata uchambuzi wa hotuba ya watiania ya urais CCM ndani ya gazeti la Nipashe. Katika gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, Bingwa lenyewe linaandika ngoma habari nyingine, apiga bao safi Yanga ikizima KMK Mtaifa. Kerr ni noma. Huyu ni kocha wa Simba Dylan Kerr kutoka Uingereza. Messi akabidhiwa kwa mzungu Azam. Nani amshukuru Sir Alex Ferguson. Sterling kuweka mgomo Liverpool. Pia kuna habari inasema Matteo Darmian kitasa kipya Man United. Wenger amtolea macho Di Maria. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, gazeti la Nipashe kwa upande wake linasema ngoma achezesha ngoma Yanga. Nauguza wakipona nitarudi, asema Niyonzima. Simba kuanika ya Singano Okwi leo. Uhuru katika kurasa za michezo na burudani linaandika ngoma noma, Messi rasmi Azam, Tanzania China dimbani. Na Mtanzania linaandika Stand United yanuka fedha, yapata udhamini wa bilioni 2.4 kutoka Acacia Mining, udhamini wafunika ule wa TBL kwa Simba Yanga. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazetini kwa leo. Joseph Masome. Na pia kuna habari nyingine kuwa hapa Banza Stone atolewa hospitali.